Kwa nini sisi? Toka nchi hii imepata uhuru, toka taifa hili limepata uhuru, tumecheza filamu zote, hatujawahi kuongelewa duniani. Duniani Amerika. Duniani Amerika. Hatukuwahi kuambiwa hata kuna tasnia ya filamu Tanzania. Katika Afrika, Ghana wametamkwa Marekani, Nigeria wametamkwa Marekani, Tanzania huyu mama ndio katutamka juzi. Katusema, na bahati mbaya ameenda katika nchi kama ndani ya mule ndani, kaenda katika majimbo kama matatu. Kaenda New York, mimi pale napajua vizuri sana pale New York. Sasa pale New York pale kaenda Washington DC, pale New York pale ndio hapo akina Rambo, ndio kwenye connection ya sinema. Mama kaupiga pale, katutaja zile kitu ambacho kinatoa ajira zaidi ya watu 15, si kitu cha joking. It is not joking, my friend. Don't joke. Wasema? We don't joke, my friend. Kitu kinatoa ajira, kinalisha watu. Watu wanaishi kwa ajili ya hicho kitu. Mama kakiangalia kwa jicho la kulia na kajibu kwa moyo wake wote. Rais ana kazi nyingi sana. Kwa nini asingeongelea boda boda jamani, kule tuwalete boda boda za kisasa ziwe zinapaa kuwafikisha watu mapema? Kachungulia kaona na kundi la watu wa industry ya filamu, na hapa Marekani ndio sehemu yake. Lakini mimi nimalizie kwa kusema Royal Tour. Tulikuwa tunafanya mchezo hapa kwenye utalii. Royal Tour imeenda kuitangaza Tanzania kwa njia nyingine. Aliyefanya Royal Tour kwanza hatukumtarajia kama anaweza. Unajua kumwambia rais take one, stand by, action, rais umwambie cut, akikwambia cut na wewe unafanyaje? Lakini Rais Samia kakubali kuitangaza nchi yake, kauweka urais wake pembeni, kawa mzalendo kwenye taifa hili. Nani kama Samia?
Mama kwa kweli ameenda kufanya kitu kikubwa sana kwetu, na kama alivyosema kwamba ametuheshimisha, na tunaenda kusema kwamba ile dhana ambayo ilikuwa inaongelewa kusema kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie haipo tena, Bongo Movie haisikiki, nadhani inaenda kuisha. Na sasa hivi tutakuwa wote tunatembea kifua mbele tukijivunia kwa tasnia ya filamu. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, na kwa ajili ya hii connection ambayo ametuconnect sisi pamoja na hayo makampuni makubwa, tunaona mwanga kwa kweli, nisiseme uongo, kwa sababu tunaenda sasa kujiona kwenye anga za kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, tunakutegemea, tunakuamini na tunakupenda sana sisi kama tasnia ya Bongo Movie.
Nchi zote za Afrika tunakuwa hatuna opportunity. Viongozi wako mbele lakini hawatoi opportunity. Rais wetu kitendo cha kutoka kuja na Royal Tour maana yake ametoa opportunity. Mzungumzaji hapa kila mtu atakuwa anazungumza fursa tunaoipata sisi watu waigizaji, fursa wanazipata watu wengine, lakini kwa kila mwanahabari au kila mwananchi mmoja mmoja ana fursa hiyo. Ukiachilia mbali kwenye swala la kuja kuwekeza kwenye swala la utalii, lakini nani ambaye hajamsikia Vice President wa Marekani Kamala ametamka kwa kinywa chake kuwa anakuja kuwekeza Tanzania? Do you think wewe umejiandaa kupokea uwekezaji? Mama amefungua mlango. Nisiwafiche wasanii wenzangu, mama amefungua mlango. Kuna opportunity kubwa sana katika hili. Kila mtu mmoja mmoja katika hizi sehemu za utalii ambao watu wanaishi, kuna opportunity moja moja pale pale ulipoanzia ulichokuwa nacho. Mama mtu toka nje, uza mapera. Mzungu anatamani pera fresh kuliko mapera wanaokula kwao kule, ameshapita kwenye process za kuwa nini, sio kwenye mafriza manini manini, lakini anakuja kupata kitu fresh. Ulipokuwa hapo, anza na ulichokuwa nacho. Tunakwenda kusimama, tunakwenda kuwa historia, tukuandika historia ya taifa hili. Na niwaambie, Mama ndio head of creative kwa Tanzania. Siwasemi vibaya marais wengine, siwasemi vibaya marais waliopita, lakini mama amefanya kitu ambacho rais anatakiwa kufanya kwa raia wake. Wanasema creativity with content. Amebuni na amefanya. Angeweza kusema Steve nani nani Chiki kaigizeni Royal Tour tukaizindue Marekani, lakini akasema itoshi, wacha niingie mimi on ground. Leo mama ukimwambia kuingiza voice over kazi atajua, kwa sababu mama amekesha kuingiza voice over usiku bila kula, na mwenyewe akasema mama ukimwambia tuna edit anajua ugumu wa kuedit. Kwa hiyo it means atabeba yale mapungufu yetu moja moja. Mheshimu mtu ambaye ameingia field, atabeba tatizo lako moja moja. Leo tukifanya kitu mwambia mama budget ya kwenda production, kampuni inataka kiasi fulani, mama atajua, anakumbuka. Wakati anaingia site ana shoot, ukimwambia kamera mbili, kamera tatu hazitoshi, nne, anakuwa anauelewa. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee mama ameingia field kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mtajeni msanii mmoja mkubwa wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa pasi na nguvu ya Bongo Movie. Hakuna. Wote wameshikwa mkono, si mahusiano, si kubebwa, wameshikwa mkono na Bongo Movie. Hivi leo nyinyi mkisema mnune, Wema akisema anune, usipost Insta story. Nyimbo ile sio nini nawaza, usipost. Kuna msanii wa Bongo Movie ataenda?
Hapana.
Kwa Bongo Flava, wewe Bongo Flava ataenda? Hapana. Wewe Bongo Movie ina nguvu. Kama ina nguvu basi tuonyeshe nguvu yetu hasa kwa vizazi vyetu. Tunaposimama na mama tunakuwa tumesimama na taifa hili. Na nisiwaambie, hichi tunachokifanya hapa tumekaa tunafanya kwa sababu Mungu ametaka tufanye.
Tunamheshimu sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mponyaji. Amekuwa toka ameingia amejaribu kuponya kila sehemu. Ameshika huko, ameshika kule, ameshika kule, na kote alikopita ameponyesha majeraha yale ambayo yalikuwa yakiwasumbua watu. Na sasa amefika kwenye nafasi yetu hasa. Tunasema kama maneno ya mtaani tunasema kagusa Ikulu. Sasa pale ndipo hasa tulipokuwa tukisubiri, kwa sababu hakuna rais yoyote ambaye amewahi kucheza filamu. Nyinyi ni mashahidi, si ndio? Rais huyu ameamua si tu kutuganga majeraha yetu, lakini pia ameingia katika viatu vyetu, akaona kwamba hebu nikijaribu kucheza nione hawa wanaingia katika, wanapita katika njia gani. Na amepita na ameona, na ameona pia kuna umuhimu wa kuita hata wengine waje kutusaidia, kwa sababu wanajua mitaji yetu ni midogo, labda wakija wa Marekani, wakija wa nchi nyingine, tutapata mitaji mikubwa na tutafanya filamu kubwa ambazo tutaweza kujivunia Oscar. Kwa hiyo tunasema asante sana mama yetu kwa kile ambacho ametufanyia, na sisi tunamhakikishia kwamba tuko nyuma yako katika kila utakalofanya. Katika kila utakalofanya, jua kwamba tasnia ya filamu iko nyuma yako na tutakuwa na wewe bega kwa bega.
Wote kwa pamoja tunasema asante sana mama, na hatutamwangusha kwa sababu inawezekana kuna maswali wanasema mama ameshafanya jambo, je, nyinyi wasanii mmejipangaje? Labda niwahakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri, tulishajipanga siku nyingi sana. Tulikuwa tunasubiri mtu tu wa kutuanzishia, na mtu wa kutuanzishia tayari ameshapatikana ambaye ni mama yetu. Kwa hivyo sisi wasanii tupo tayari katika kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa mazuri, tukishirikiana na wizara zetu, tukishirikiana na wadau wetu. Tegemeeni mambo makubwa kutoka kwetu. Asanteni sana.